Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swali la ninatokaje ninapojikuta nimependana na mtu wa aina fulani, natokaje ninapojikuta nimependana na mtu mwenye tabia hii ambayo siipendi, natokaje, najiondoaje, ninang'atukaje, ninajichomoa vipi napokuta nimependana na mtu mwenye tabia fulani. Sasa mara nyingi nimekuwa nikiwaambia, kwa nini uwaze na kutoka, natokaje nikijikuta? Kwani kule unavyojikuta ulilogwa, ulilazimishwa, nini kilikutokea ukajikuta umeshapendana naye? Kwani kulikuwa hakuna maandalizi? Kwani ulijikuta umetumbukia? Ni shimo ulisema uliteleza ukajikuta umeanguka huko? Kwa hiyo nikasema ngoja nitengeneze ushauri kwa watu wanaofanana na watu wa mazingira hayo. Ushauri wangu ni huu. Kitu pekee ambacho unaweza kumsaidia mtu wa kiume au wa kike mwenye tabia za kutojali, mwenye tabia za kibahili sana, mwenye tabia za kutokubeba majukumu, mwenye tabia za kutokujali hisia zako, mwenye tabia za kushindwa kuonyesha mapenzi au kuonyesha heshima, kitu pekee unaweza kumsaidia huyu mtu, cha kwanza ni kuhakikisha hampendani naye, yani huingii kwenye emotional attachment na huyu mtu. Na la pili ni kuhakikisha huyu mtu by any means hauoani naye, kwa sababu mkipendana mkaoana naye utaanza kujuta na kuanza kusema, Dr. Chris, ninafanyaje nitoke, ninafanyaje kumwepuka, wakati tayari umeshaingia naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Epuka kuingia kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo, kwa sababu sio tu utajisaidia wewe, utamsaidia hata yeye, kwa sababu anapoingia kwenye mahusiano na wewe atakuwa amevuruga, na mwisho wa siku mtahatarisha hata afya zenu za akili. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk na Chris Mauki.